Yapo mahojiano mengi sana ambayo Tundu Antipas Lissu amewahi kuhojiwa, lakini huenda mahojiano haya ndiyo ambayo yanaelezea kwa undani historia halisi ya mwanaharakati huyu. Leo tumfahamu Tundu Antipas Lissu ni nani hasa. Please subscribe. Simulizi Zinaishi, Home of Excellence. Tundu Lissu alizaliwa tarehe 20 Januari mwaka 1968 na alisoma shule ya msingi Mahambe huko Singida. Katika miaka yake yote 7 shuleni hapo, Lissu hakukubali hata mara moja kuamka alfajiri saa 11 kuwahi namba, na daima aligomea kulima mashamba ya walimu, kuwachotea maji na kazi za namna hiyo, kwani kwake aliona haziko sahihi. Hii ilisababisha awe anatandikwa bakora mara kwa mara. Bakora na mwili wa Lissu vilikuwa ni kama uji na mgonjwa. Hata hivyo, kilichomsaidia ni akili yake. Jamaa alikuwa ni very, very brilliant pupil. Tundu Lissu alifaulu mtihani wa darasa la 7 na kwenda shule ya sekondari ya Ilboru. Shuleni hapo yeye ndiye aliyekuwa mwanafunzi mdogo kuliko wote. Licha ya udogo wake alikuwa mwiba mkali kwa viranja na walimu. Akiwa kidato cha tatu wenzake walimtaka awe kiranja, lakini alikataa, kwani alizoea kuwaita manyoka kwa tabia yao ya kupenda kupeleka taarifa za wanafunzi kwa walimu. Tundu Lissu alifaulu vizuri na kuingia kidato cha tano shule ya sekondari ya Galanosi Tanga. Akiwa Galanosi akapewa wenyekiti wa kamati ya taaluma. Hata hivyo akakorofishana vibaya mno na walimu wa taaluma na kuvuliwa cheo hicho. Akiwa kidato cha sita mwaka 1988 kulikuwa na disco la graduation. Kidato cha sita wakaruhusiwa kwenda kucheza na Korogwe Girls, lakini kidato cha nne wakakataliwa na wakaambiwa wataletewa taarabu shuleni hapo. Lissu aliona huo ni uonevu, na daima shuleni hapo alichukia mno wanafunzi wenzake kuonewa, hata kama ni wa madarasa ya chini. Hivyo akaandika waraka aliyoupa jina la Taarabu for Whose Interest. Lissu hakuandika jina lake kwenye waraka huo, akaubandika kwenye ubao wa matangazo usiku. Walimu walipouona walichukia sana na wakachunguza na kuhisi mwanafunzi pekee aliyepinda shuleni hapo mwenye ubavu wa kuandika vitu kama vile ni Tundu Lissu. Hivyo wakaamua kumkamata. Walimu wakamuita Lissu mchochezi na hivyo akapewa suspension. Hata hivyo, baadaye akarudishwa shuleni na kisha akafanya mtihani wa kidato cha sita. Mwaka 1989 akaenda Mafinga JKT, kisha Itende JKT kwa mwaka mmoja. Wakati huo vuguvugu la vyama vingi lilikuwa limepamba moto nchini, huku CCM ikiwa haitaki kabisa kusikia mambo ya vyama vingi. Katiba ya CCM ilikuwa inautambua mkoa wa majeshi, hivyo ilituma viongozi wake kutembelea kambi zote na kisha kuelezea msimamo wa CCM kutotaka kusikia takataka inayoitwa vyama vingi. Enzi hizo RPC Omar Mahita akiwa ni RPC wa Rukwa na kanali wake Andrew Shija wakitokea mkoa huo wa majeshi, wakapangiwa kwenda Itende JKT kuelezea serviceman msimamo wa chama. Walipofika wakaitisha mkutano mkubwa na ukumbi ukawa umefurika katika mkutano huo. Mahita na Shija wakaeleza kwamba sisi hayo mambo ya vyama vingi hayatuhusu. Haya ni mambo ya wazungu huko Ulaya Mashariki, hivyo tusiyashabikie. Kitu ambacho viongozi hao hawakukijua ni kwamba miongoni mwa serviceman hao alikuwepo kijana mmoja very brilliant, mwenye uelewa mkubwa wa mambo mengi yanayoendelea duniani, asiye na simile kuongea kilichomo akilini mwake. Lissu alikuwa amesikiliza hotuba ya baba wa taifa alipoongea na Baraza Kuu la Umoja wa Vijana wa CCM Mwanza wiki chache kabla ya mkutano huo wa kina RPC Mahita. Mwalimu Nyerere alikuwa amesema, wanaodhani mageuzi hayatuhusu bali yanazihusu nchi za Ulaya Mashariki pekee ni wajinga, kwani Tanzania sio kisiwa. Muda wa maswali ulipofika, huku wengi wakiamini hakuna atakayekuwa na ubavu wa kuuliza swali, Lissu bila kuogopa na kwa ujasiri wa hali ya juu ambao haukuwahi kuonekana hapo Itende JKT, akanyoosha mkono. Serviceman wenzake waliokuwa wakijua misimamo yake isiyoyumba walijitahidi kumshusha mkono bila mafanikio. Huku akitumia lugha kali bila kumung'unya maneno kama kawaida yake, Lissu akawauliza viongozi hao, "Je, mjinga ni baba wa taifa aliyesema mageuzi ya vyama vingi yanatuhusu au ni nyie mnaosema hayatuhusu?"
RPC Maita kwa wajihi ni mweupe sana, lakini swali hilo lilimbadilisha na kuwa mwekundu. Ghafla bin vu maafande wakamkimbilia Lissu kutaka kumkwida kwa kosa la kutukana meza kuu. Bahati nzuri Kanali Shija akawa na busara na akawazuia na kuwaambia, huyo kijana Lissu yupo sahihi, kwani hicho ndicho alichosema baba wa taifa. Huo ndio ukawa mwisho wa mkutano. Baada ya songo mbingo na tafrani hiyo ya kipekee siku hiyo, maafande wote wa Itende JKT wakaanza kumuogopa sana Lissu. Waliamini yeye ni mtu wa usalama wa taifa na akawa hapangiwi tena kazi, bali akawa anakula bata hadi kumaliza muda wake. Kutokana na kufaulu vizuri kidato cha sita, Lissu alijiunga na kitivo cha sheria mwaka 1991 pale UDSM. Huko aliendelea na harakati zake za kupigania haki za wanafunzi na akajiunga na NCCR Mageuzi. Miaka hiyo chama hicho kilichokuwa chini ya mmoja wa viongozi waliowahi pendwa mno nchini, Mheshimiwa Agostino Mrema, ndicho kilikuwa chama kikuu cha upinzani nchini. Baadaye mwaka 1995 Lissu akaenda kusomea shahada ya uzamili chuo cha Warwick UK. Alipofika huko akaomba ruhusa aje kugombea ubunge Singida Mashariki. Hata hivyo, kutokana na maandalizi duni, kura hazikutosha, hivyo akarejea masomoni. Lissu alipomaliza masomo yake mwaka 1997 alirejea na kufanya kazi ya sheria pale Arusha. Baadaye akaoa na kuhamia Dar es Salaam. Akawa mmoja wa wanasheria wa chama cha wanasheria wa mazingira LEAT pamoja na Dr. Rugemeleza Nshala na Alex Shauri. Lissu akaanza kujipambanua kama Mtanzania anayepigania haki za wanyonge na maliasili za nchi yake bila woga wowote. Ujasiri wake mkubwa wa kwanza kupigania maliasili za taifa lake ulikuwa mwishoni mwa miaka ya 90. Serikali ya awamu ya tatu ilikuwa imempa raia wa Ireland aitwaye Reginald Nolan hekta takriban 20,000. Zote hizo zilikuwa ni kwa ajili ya kuchimba mabwawa ya Kambakoche kwenye delta ya Rufiji katika maeneo ya watu yenye vijiji 8 waliokuwa wakiishi na wakilima humo. Lissu aliwahurumia sana wananchi hao wanyonge. Hivyo aliratibu kampeni iliyoendeshwa na LEAT kimataifa kuupinga mradi huo kwa kutumia njia mbalimbali ikiwemo mitandao ya kimataifa. Ilikuwa si ajabu asubuhi kukuta chini ya mlango wa ofisi ya LEAT Mavuno House barua ya vitisho. Lissu hakujali wala kuogopa. Kutokana na juhudi kubwa ya Lissu, hatimaye European Investment Bank iliyokuwa tayari kutoa mkopo kwa Nolan ambao ungedhaminiwa na serikali ya awamu ya tatu ikakubaliana na hoja kuntu za Lissu na kugoma kutoa fedha hizo. Hivyo mradi huo ukasambaratika. Huu ulikuwa ushindi mkubwa kwa Lissu na alipongezwa mno na wanavijiji hao wanyonge waliomuona kama Musa kwa wana wa Israel. Lissu akapata umaarufu na kualikwa kwenye kipindi cha Hamza Kasongo Hawa. Hii ilikuwa ni Oktoba mwaka 1998 na mzalendo mmoja akawa amempa nyaraka za baraza la mawaziri ambazo zilisema mradi huo ni wa hovyo na ulipitishwa kinyemela. Mwezi Septemba mwaka 2000 alikwenda USA kama mtafiti kwa miaka mitatu kwenye kampuni ya World Resource Institute, huku akirudi mara kwa mara nchini kuendelea na kazi za LEAT. Mwaka 2001 yeye na wenzake wa LEAT walifanya press conference maelezo na kudai wana ushahidi wa video kuhusu mauaji ya Bulyanhulu. Yeye akarudi US lakini wenzake wakakamatwa. Akasikia imeelezwa ametoroka na atafuatwa na Interpol. Akarudi na akakamatwa. Akasachiwa nyumbani kwake na kupelekwa Central. Akafanya ujanja na kuingia na simu na usiku kucha akawa anawasiliana na magazeti ya US na Canada. Hiyo ikamsaidia kuondokana na msala huo. Kwa sasa Tundu Lissu ni makamu mwenyekiti wa chama kikuu cha upinzani nchini Tanzania, Chadema. Lakini pia yeye ndiye mwanasheria mkuu wa chama hicho. Pengine swali la wengi ambalo wanajiuliza ni alikuwaje akahamia Chadema kutoka NCCR Mageuzi? Na kabla sijaenda mbele zaidi, fahamu kwamba kuna nyakati Tundu Lissu alikuwa Chama cha Mapinduzi CCM. Na kwa mujibu wa yeye mwenyewe anasema alilazimika kujiunga na chama hicho kwa sababu moja tu, ili apate nafasi ya kusoma chuo kikuu cha Dar es Salaam. Kwa maana enzi hizo ulikuwa hupati nafasi bila ya kuwa na kadi ya chama. Lakini aliingiaje Chadema? Tundu Lissu alijiunga Chadema kimanza besana. Hii ilikuwa ni mwaka 2004.
Lakini kabla ya kujiunga, turejee mwaka 2003. Lissu alikwenda Tarime kwenye masuala ya madini. Akakutana na Mheshimiwa Chacha Wangwe akiwa diwani wa Tarime akiwa na kesi 10 za jinai. Mheshimiwa Wangwe akamwambia Lissu kuwa wanataka kumfunga. Lissu akamwambia ondoa shaka, hawataweza. Freeman Mbowe ndiye aliyempigia simu Lissu ili amtetee Mheshimiwa Wangwe kwenye kesi hizo zilizokuwa zikifunguliwa kila uchao. Lissu akakubali na akafanya kazi yake kwa weledi wa hali ya juu. Lissu akasaidia pia kushinda kesi za wananchi wanyonge 366, na hicho ilikuwa ni katika kipindi cha miezi 4 pekee. Hawa ni wananchi waliokuwa wakiishi pembezoni mwa migodi kabla ya kuswekwa ndani kwa kosa la kuvamia migodi hiyo. Lissu aliwatetea bure kabisa wananchi hao mafukara, na baada ya ushindi wa kesi hizo akatamka, uwekezaji umegeuka kuwa unyama Tanzania. Lissu alionekana ni mtu asiye na uzalendo na taifa lake kwa kuwasema vibaya wawekezaji ambao serikali ilikuwa ikidai walikuwa wakiliingizia taifa mapato makubwa. Hata hivyo, kwa wananchi hao wanyonge, Lissu alionekana ni mfalme. Baadaye Mheshimiwa Mbowe akampigia Lissu na kumuomba asaidie kutafuta wanasheria wengine waingie Chadema kama yeye. Lissu akamshangaa sana Mbowe, kwani bila kupepesa macho wala kutikisa masikio Lissu akasema yeye ni mwanachama wa NCCR Mageuzi. Mbowe alistaajabu sana, kwani siku zote aliamini Lissu ni mwanachama wa Chadema. Hivyo Lissu akamwambia Mheshimiwa Mbowe, kama unataka nijiunge nanyi basi najiunga. Hivyo ndivyo Lissu alivyojiunga Chadema. Tundu Lissu aliendelea na jitihada zake kuwasaidia wananchi waliokuwa wakinyanyasika migodini, huku akiacha wateja wake wenye fedha nyingi Dar es Salaam. Kwa Lissu hakuna kitu kinamuuma moyoni mwake kama akiona mnyonge ana haki lakini anaonewa. Lissu kamwe hawezi kukaa kimya kuona hali hiyo ikiendelea. Hiyo ndio desturi iliyopo ndani ya mwanaharakati huyu. Jitihada za kutetea wanyonge zikamfanya Lissu azidi kukorofishana na serikali mara kwa mara. Lissu harakati zake mara nyingi zimemfanya aingie katika migogoro ya ndani na serikali mara kwa mara. Kwa sababu ya harakati zake mara nyingi jina la mchochezi limekuwa halimuepuki. Kuna nyakati alilivalia njuga swala la wawekezaji wa Barrick ambao serikali ilikuwa ikidai ni wawekezaji wazuri waliokuwa wakiliingizia taifa pato kubwa. Lissu amekuwa mstari wa mbele kwenye harakati za kutetea sekta ya madini nchini. Kwa miongo zaidi ya miwili amekuwa akipambana na wawekezaji wazungu waliokuwa wakikingiwa kifua na serikali ya awamu ya tatu na ya nne na kuonekana yeye si mzalendo. Alikuwa ni mmoja waliopinga hadharani na kwenye maandiko yake sheria ya madini ya mwaka 1998 na ile ya mwaka 2010 kwa hoja kwamba zinawatajirisha wawekezaji wazungu na kutuachia Watanzania mashimo tu na umaskini mkubwa, wakati Mungu aliibariki nchi hii kwa kuipa madini mengi. Hoja hizi zilikuwa zikikejeliwa sana na wapinzani wake, ambao wengi wao ndio wale waliokuwa wakipitisha miswada hii kutokana na wingi wao bungeni. Aidha, Lissu alipinga vikali kupitishwa na bunge sheria zote za madini kwa hati ya dharura mwaka 2015 na 2017. Licha ya jitihada hizi kubwa za kuwapigania wananchi wanyonge na maskini, huku wengi akiwatetea mahakamani bure na kupambana vikali na wawekezaji wa makampuni ya madini ambayo yeye miaka yote amekuwa akiyaita ni yawezi wanaotuibia madini yetu na kunyanyasa wananchi migodini. Lissu anaonekana kwenye macho ya baadhi ya watu kama si mzalendo, bali ni kibaraka anayetumiwa na wazungu asiyeitakia mema nchi yetu.
Simulizi Zinaishi Group tumekuja kivingine, ni mwendo wa party after party, tunashangweka na kuweka historia pamoja nawe. Karibu tukupe huduma ya kupiga picha nzuri kwenye sherehe yako. Picha mjongeo zitazalisha documentary kali na itabaki nawe kama kumbukumbu. Master of Celebration ni kutoka kwetu, MC mwenye mbwembwe na madoido yote, yani sherehe haina kupoa. Huduma ya muziki watasha wanaita sound inatoka kwetu. Tupigie simu leo 0788 777 658 au Vodacom namba 0756 40 46 80. Tunaipamba sherehe yako mpaka sherehe inashangaa, inabaki ikiuliza
Sasa itakuwaje?
Simulizi Zinaishi, Home of Excellence.
Huyo ndiyo Tundu Lissu. Sehemu ya pili ya kuangazia maisha ya mwanaharakati huyu itakujia na kuona namna gani ambavyo Lissu alishambuliwa na risasi Hata kusababisha miaka kadhaa awe nje ya nchi akipata matibabu. Hizi ni simulizi zinazoishi. Usiache kusubscribe,